Mwalimu. Mwalimu, mwalimu.
Nini nini?
Samahani mwalimu.
Ehe.
Sasa mwalimu, mimi nimetoka kule darasani form 4 kule.
Ndio.
Wamekuwekea kikao.
Wanafunzi wameniwekea mimi kikao.
Wamewasilisha makosa matano ubaoni pale. Wamesema kosa la kwanza, wewe unatuchanganya form 4A na B, unatuchanganya pamoja wakati mwalimu mkuu wa shule hataki hilo swala. Alafu kosa la pili, hautuandikii notes ubaoni wakati tunafundisha, unaacha tunajiandikia sisi wenyewe. Alafu kosa la tatu, hausahihi madaftari yetu kwa wakati. Tunajisahihishia sisi wenyewe.
Mimi. Mbona tulikubaliana kwamba jamani mtakuwa mnasahisha wenyewe, mimi nawasimamia?
Haya, achana nayo sasa mwalimu. Ila pando kubwa zaidi, unatuchangisha michango midogo midogo. Hela unachukua kwenda kufanyia mambo yako binafsi.
Nani wanaanzisha kikao hicho?
Si huyu Brighton huyu?
Brighton.
Brighton huyu.
Yaani Brighton huyu huyu naye muamini mimi?
Mwalimu. Mwalimu, hata ukienda sasa hivi utamkuta yuko pale ubaoni pale. Yeye ndo anaendesha mjadala pale. Hata ukienda sasa hivi mwalimu, kuchukua twende wote. Matendo yako ameachoka.
Twende.
Wewe twende, si unamkuta pale nanili darasani. Kwani mwalimu au niamini?
Twende.
Punguza spidi sasa.
Brighton.
Brighton, mwalimu anakuita hapa nje.
Kuna nini?
Wewe sijui, twende kumsikilize mwalimu.
Brighton.
Naam, shikamoo mwalimu.
How are you?
I'm good.
You are good?
Yeah.
Yes, Brighton. Nimepokea malalamiko kwamba wewe umewakalisha wanafunzi wenzio darasani kwamba mimi nina makosa na mnataka mnipeleke kwa mkuu wa shule. Ni kweli anayosema huyu?
Kikao wapi wakati sisi tupo tunaandika zile notes ulizotuachia?
Mnaandika notes?
Nimekwisha.
Chukulia mwenyewe, si unaona?
Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Wewe umetoa wapi?
Mwalimu.
Brighton.
Naam.
Ehe. Ehe. Haya, huyu bwana amekuja kusema ya kwamba mimi ninawachanganyaga A na B naweka darasa moja, kitu ambacho mkuu wa shule alishakataza.
Sisi tulikubaliana wenyewe kwamba wewe tuchanganye tu, kikubwa sisi tupate elimu. Mama, masuala mengine sisi tujadili.
Sawa, tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo wewe. Haya, kitu kingine ameniambia eti mimi nawaandikisha notes.
Mwalimu, sisi tulishakubaliana kwamba mwalimu wewe una mwandiko mchafu kama daktari. Notes sisi tunajiandikia wenyewe. Tulikubaliana kabisa.
Si nyinyi ndio mlikuwa mnalalamika mwalimu hapa hatusome, hatuelewi umeandika nini, si ndio nyinyi?
Ndio.
Ndio mwalimu.
Haya, tumechagua mwandiko wa mtu ambaye anaandika vizuri darasani. Una kingine ukasema nini? Sema kingine ulisema nini?
Yaani walikuwa naongea jana kwamba nasema eti uwaga unawachangisha michango.
Michango, michango.
Mwalimu, naomba tu niongee.
Michango midogo midogo.
Unajua elimu bure.
Ndio.
Sisi tumeona tutoe fadhila zetu kwako.
Sawa.
Tunatoa michango, tunakupatia.
Sawa. Umeona?
Unatufundisha vizuri.
Yaani mwalimu.
Tulia wewe, tulia wewe, piga magoti kwanza. Naongea hapo unasimama. Unamshika huyu hujua anaongozaga darasani.
Yaani mwalimu, mimi
Ehe, twende kingine ukasema nini?
yaani madaftari tu au tusaishie. Yaani
Madaftari eti mimi siwasaishi, nawaambia nyie jisaisheni wenyewe.
Yaani mwalimu, kwa hilo ni kutoa wasiwasi. Mwalimu, sisi darasa letu unajua sisi ni vichwa, tuna akili.
Ndio, ndio.
Wewe ukija ukitusimamia tukajisaisia sisi wenyewe, hatuna shida.
Naomba uende darasani.
Sawa.
Umemaliza.
Sawa mwalimu.
Haya.
mwalimu, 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 mwalimu.
Flama boy. Unataka unichonganishe, si ndio?
Hapana mwalimu, naomba nijitetee mwalimu.
Kamata chini. Ujitetee nini?
Yaani Brighton jana hakuwepo, ila mimi niliwasikia darasani wakiwa wanazungumzia hilo swala eti kwamba unakula hela za wanafunzi.
Mr. Tetesi wewe ndio unaitwa. Haya.
Yaani tetesi mwalimu.
Sawa.
Haikuwa ni official mwalimu.
Haikuwa official.
Ndio.
Ndio umeitoa official leo.
Yaani.
Haya, ngoja nikutoe official na mimi.